Leo zoezi la pili, darasa la nne. Hesabu ndio hizi hapa. Nasema badili kilogramu 8 kuwa gramu. Swali la kwanza linasema badili kilogramu 8 kuwa gramu. Hapa tunasema ni swali namba 1, njia. Kikawaida kilogramu ni kipimo cha uzito na vile vile gramu. Kwa hiyo tunakuja tunasema hivi, kwenye kilogramu na gramu, ipi ni kipimo kikubwa na ipi ni kipimo kidogo? Tunaanza kipimo kikubwa ni kilogramu, kwamba kilogramu moja ni sawasawa na gramu 1000. Yaani ndani ya kilogramu moja kunakuwa na gramu ngapi? 1000. Je, kilogramu 8 ni sawasawa na gramu ngapi? Tunachokifanya hapa, tunachukua hii mara hii, hii mara hii, 8 mara 1000 tutapata gramu 8000. Ndio jibu lake. Jibu ni gramu ngapi? 8000. Hesabu ya pili inasema badili gramu 9000 kuwa kilogramu. Vile vile kilogramu ni kubwa na gramu ni kipimo kidogo. Tunakuja vile vile kwamba kilogramu moja inakuwa na gramu 1000. Je, gramu 9000 ni sawa na kilogramu ngapi? Hapa tulizidisha, ni kipimo kidogo kwenda kikubwa tukazidisha, lakini hapa itakuwa ni kipimo kidogo kwenda kikubwa tutagawanya. Hii gawanya kwa hii hapa inakuwa ni sawasawa na 9000 tugawanye kwa 1000. Tunakata sifuri, tunakata sifuri, tunakata sifuri, tunakata sifuri, tunakata sifuri, tunakata sifuri. Inabakia 9 gawanya kwa moja ni sawasawa na ngapi? Na 9, ambayo ndio tunayotafuta ni nini? Ni kilogramu 9. Kwa hiyo gramu 9000 ni sawasawa na kilogramu ngapi? 9. Basi tuangalie swali linalofuata, kubadili dakika 120 kuwa saa. Badili dakika 120 kuwa saa. Swali la ngapi? La tatu. Njia. Dakika 120 kuwa saa. Tunajua kabisa kwenye saa ikiwa limoja kunakuwa na dakika 100 ngapi? Kunakuwa na dakika ngapi? 60. Je, dakika zikiwa 120 kutakuwa na masaa mangapi? Kwa hiyo tubadili manake kipimo cha masaa kwenda kipimo cha masaa kwenda kipimo cha dakika kwenda saa. Tunachokifanya hapa, tunachukua 120 gawanya kwa 60. 120 gawanya kwa ngapi? Kwa 60. Sifuri na sifuri unaruhusiwa kuzikata, unabakia na ngapi? Na 12. 12 gawanya kwa 6. 6 mara ngapi? Sawa sana. 1 gawanya kwa 6 haiwezekani. Tunakuja tunamuomba huyu, inakuwa 12. 12 gawanya kwa 6. 6 mara ngapi? Sasa 12. Ni 6 mara 2 ni sawa sawa na 10 na ngapi? 12. Ukitoa inakuwa imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo jibu lake itakuwa ni sawa sawa na masaa mawili. Masaa mangapi? Mawili.
Tuje swali namba 4. Swali namba 4 nasema badili kilomita 4 kuwa mita. Kilomita ni kipimo cha urefu. Kilomita ni kipimo kikubwa na mita ni kipimo kidogo. Kawaida kwenye kilomita moja kunakuwa na mita 1000. Okay? Kilomita moja kunakuwa na mita ngapi? 1000. Tunasema je, tumeambia kilomita zikiwa 4 ni sawasawa na mita ngapi? Tayari kipimo kikubwa kwenda kidogo tunazidisha 4 mara 1000. Kwa tunachukua 4 mara 1000 ni sawasawa na mita 4000. Mita 4000. Hili ndio jibu lake. Okay? Twende hesabu inayofuata. Hesabu ya ngapi? Ya tano. Hesabu ya tano inasema badili saa 3:30 kuwa dakika. Tubadili masaa matatu kuwa dakika. Saa 3:30 kuwa dakika. Nasema hapa ikiwa saa moja ni dakika 60, je, masaa 3:30 utakuwa na dakika ngapi? Tunachokifanya tunazidisha 3:30 mara 60 ni sawasawa na 3, tunachukua 3:30 mara 60 ambayo itakuwa sawasawa na, ukifanya kwa makini hapa utapata 2 mara 3. Kwa kawaida ya hesabu za sehemu utachukua 2 mara 3 jumlisha 1 ambayo itakuwa ni ngapi? 2 mara 3 ni 6 jumlisha 1 ni 7. 7 chini ya 2 mara 60. Okay? Hapa ili kumaliza tunachukua kwa 2 tunakata 1, kwa 2 tunapata ngapi? 30. 7 mara 30 ambayo itakuwa ni ngapi? Jibu lake itakuwa ni dakika 210. Hili ndio jibu.